Hello, this is your boy Alvis. Nipo ndani ya JBA News TV na siku ya leo nitakwenda kuwapatia vitu vinono, habari za burudani, matokeo ya vitu ambavyo vinavyoendelea. Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa GBA News TV. Mara kwa mara niko na mgeni hapa, lakini sio mgeni kwenu. Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa GBA News TV. Mara kwa mara niko na mgeni hapa, lakini sio mgeni kwenu. Anaitwa
Martin Niga.
Kama mnavyomfahamu na kama mnavyomjua, huyu alikuwa ni mdhamini wa True Music. Akabahatika kuja USA. Vipi mapokezi ya USA?
Fresh tu.
Barida barida hapa kote.
Kama kaa.
Ya vipi, uliyachukuliaje haya mapokezi ambao waliokupokea hapa?
Kiukweli alikuwa ni mageni kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijazoea. Na hapa sio kwamba eti ndo mara pili au mara tatu, ndo mara yangu ya kwanza. Kwa yalikuwa kama surprise kwangu, yeah.
Sasa kipindi ulipofika, ulipotoka kule Afrika, ulikuwa unafikiria like USA ni aje, kwamba ulikuwa unaichukulia like neno la Marekani, neno la kufika huku, maandishi matatu, ulikuwa unaichukuliaje kabisa?
Ya, unajua mtu akiwa Afrika anafikiria labda USA, yani mtu waga anafikiria vingine, yani mimi kama mimi nilikuwa fikiria tofauti na hivi nilivyokuta huko. Yaani maana nilikuwa fikiria kila mjengo itakuwa ni gorofa, afu sio gorofa ndogo, yani mjengo huko, lakini kumbe na huko kuna nyumba za chini, si unajua tena. Ya, kwa mtu akiwa kule Afrika lazima awe anafikiria USA kivingine tofauti na mazingira ambayo aliyazoea kule.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia watu ambao wako kule Afrika kitu gani kwa kile ambacho ulikuwa unakifikiria, labda utaona vitu vigeni, labda utaona vitu ambavyo viko tofauti tofauti. Unaweza ukawaambia watu ambao wako na mawazo kama hayo yako, unaweza ukawaambia kitu gani kuhusiana na hilo?
Unajua kila mtu huwaga na mtazamo wake. Kama mimi hapa na mtazamo wangu, na wewe ulivyofikaga huku ulikuwa na mtazamo wako. Kwa hiyo na wenyewe wakifika huko watakuwa na mtazamo wao tofauti na mimi. Kwa hiyo waje wajione wenyewe.
Hello guys, kama mnavyosikia Martin Niga anasema kwamba kwa wale ambao walikuwa na mtazamo wa kusema kwamba Marekani kutakuwa ni magorofa, kwa hiyo kwake yeye sasa amekuja kuaminia ni mambo tu ambayo yako kawaida. Bila kuponda muda na Martin Niga, kama tunavyokuelewa Martin Niga au tunavyokusikia Martin Niga, tunakuelewa katika nyimbo fulani za wasanii ambao waga wanaitwa True Music. Vipi uhusiano wako wewe na True Music? Maana kila nyimbo yao wakosagi kuwa wanakuweka.
Ya, kama ukisikia vizuri kwenye ile nyimbo ya Kuniaga, Dogo Fisi aliimbaga vesi, aliandikaga kwamba ulitutoa kwenye sifuri, nikawatoa doa wakatakata nilivyokuwa na wenyewe. Kwa mimi niliwakuta hapo kwenye sifuri, nikawachukua nikawatengeneza wakawa wametoboa, ya.
Sasa ilikuwaje na uliwapatagaje? Yaani wale uwapata vili?
Mimi kuwapata niliwatafuta kwanza mimi mwenyewe, maana kabla haijaanza tu music ile channel ilikuwa ni ya TV ambayo ilikuwa ni ya movie new comedy. So nilivyoona mambo ya comedy ya yani, nikaamua kuchukua wasanii. Nilimchukuaga Kila Komando, Dalton Gwiji na Chuck Wizi. Dalton Gwiji akaniambia kwamba Dogo Follow anaweza. Mimi hicho kipindi nilikuwa sijui kama Follow anaimba. Nilivyokuwa nimemzoea ni dancer. Mimi nikamuuliza Follow huyu dancer, akaniambia ndio huyo huyo dancer. Nikamwambia maana sijawahi kusikia anaimba sehemu hata moja. Akaniaminisha kwamba anaweza. Kwa tujaribu kwanza kuingia naye studio tuone kipaji chake kitakavyokwenda. Mimi nikaona poa, haina noma, ngoja tujaribu. Wakawa wasanii hawa watano, nikaona katika wasanii watano natafuta vichwa vitatu. Kwa watakao nifurahisha kwenye hii nyimbo ndo nitakaowachukua mimi. So walivyoingia kwenye studio kurekodi,
wakapiga nyimbo gani sasa?
Ilikuwa Noma. Ukiingia kwenye channel ya True Music ukiandika Noma, yani inaimboga ni noma, ni noma ingo. So ile nyimbo ilinishangaza sana, yani nilikuwa siamini kama Follow anaweza katengeneza kitu kama kile, lakini alivyokitengeneza mimi mwenyewe nikamkubali. Yeah.
Vipi kwa sasa hivi unaweza ukawaambiaje wanani wako wa True Music kwa ulivyowaacha na walivyoumia kuondoka kwako kuja huku hadi sasa hivi najua bado waga wanaumia. Vipi eh?
Ya, yaani unajua mtu kishazoea kuishi na mtu kwa ukaribu sana afu uje kutenganishwa naye lazima mioyo iumie. Ila bado tuko pamoja, tunawasiliana japokuwa sio kama tulivyokuwa kule kambini, tuko pamoja. Na kingine tu niwape hongera katika hii nyimbo mpya ambayo wameiandaa. Nilikuwa sitegemei kama nyuma yangu anaweza kufanya kitu kikubwa kama kile, lakini namshukuru Mungu maana na wenyewe washakuwa na akili ya kujiongoza, yani kama hivyo yani.
Basi sio mbaya, sio mbaya. Na vipi, kuna salamu yoyote ile ambayo unaweza ukataka kuipeleka kwa True Music ili watu wa JBA News wanaokufuatilia kwa sasa hivi muda huu wakusikilize?
Ya kwanza sauti yangu kwao ni salamu, ni kama salamu. Yaani wakisikia Martin Niga anaongea lazima wafuatilie, hata kama ni picha. Lazima wafuatilie. Kwa sauti yangu ni kama salamu kwao, kuona wasalimu wote Bana Ponga kwa jumla, sio True Music tu. True Music, True Lion, True Stars, True Level, yani wote nawapenda.
E bana, kama mnavyoona tuko na King of True Music, mwanzilishi wa True Music, boss wao, management wao, hadi kwa sasa hivi amepeleka hiyo salamu. Ye bana, kama mlivyosikia Martin the boss of True Music amesema, basi myasikilize salamu kwenu kwa wote. Basi vile vile Martin Niga, kulikuwa ni changamoto ipi ambayo wewe uliipata kutoka kule kwetu Afrika na kufika hapa? Ni changamoto ipi kabisa ambayo umeipata?
Ya mimi niseme kwamba changamoto moja ambayo ilinisumbua mimi kichwa changu sana ni ile kuachana na watu ambao nimewazoea. Ndio changamoto ya kwanza ilianza kunisumbua mimi akili yangu. Na changamoto ya pili tena ni kuja kuyazoea mazingira ya hapa. Maana nilivyofika hapa yani nilikuwa kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Sema tu namshukuru Mungu kwa kuwa vile nilizoea. Maana hapa kuna watu na mimi pia ni mtu, lazima nizoee mazingira ya hapa. Na sasa hivi naendelea fresh tu. Ndio changamoto mbili ambazo nilizipata mimi kwangu. Yeah.
Na kipindi ulipofika ulitegemea kwamba unaweza ukapokelewa hivi na wandugu na ukaja kuanza kucheza mpira hivi na hivi au vipi?
Ya unajua mimi nilikuwa na imani hiyo kwa sababu nilijua ninaenda kwa mamangu mkubwa. Yaani huku ninapoenda au hii state ninayoenda kuna ndugu zangu wengi. Vile vile nilijua nyewe mpo huku, mamangu mkubwa yupo huku na wengine tu wa Bembe wenzangu au Wakongomani wenzangu nitawakuta huku. Kwa vitu kama hivi nilijua tu vitakuwepo.
E bana, ndugu mpenzi mtazamaji wa JBA News TV, huyu ambaye tunaye hapa kwa sasa hivi ni Martin Niga from Bana Ponga Family. Vipi, unaweza neno lako la mwisho kwa watu ambao wanatuangalia?
Ya nawapenda na nashukuru sana kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Pia vile vile usisahau kuwatch channel ya True Music au Bana Ponga kwa jumla. Asante sana.
Na vipi, unasemaje kuhusiana na JBA News TV tuliokuja hapa kukutu, eh?
Ya nawapongezeni sana maana nyinyi ndio mtakuwa ni wa kwanza. Maana TV zingine zipo state mbalimbali, kwa ni changamoto kwao kutoka kule kwao kufika huko inakuwa ni changamoto kidogo, lakini na wenyewe watakuja tu. Ila nawapongezeni sana nyewe kwa hatua mliochukua.
Basi asante sana kwa muda wako. E bana, huyu ni Jack B Elvis hapa. Nilikuwa nafanya interview na Martin Niga. Hivyo hivyo nyuma ya kamera tuko na Mjeda anayeshika hicho chombo. Bye. Thank you for watching.